Nataka tuzungumze uchaguzi. Ndugu Waislamu, twendeni kwenye hadithi ya Bwana Mtume iliyoko katika Sahihu al-Bukhari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an Abi Huraira, inna quluba bani adama jami'an baina isba'aini min asabi'i rrahmani yuqallibuha kaifa yasha'u. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Bwana Mtume anatuambia nyoyo za wanadamu wote, moyo wangu na moyo wako na moyo wa mwanao na ule wa mwanangu, hata moyo wa jirani yako na moyo wa bosi wako, min awali dunia ila nihayatiha, nyoyo za wanadamu wote zipo baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Usianze kupata dhiki ndugu Muislamu, kuanza kufikiri hivyo vidole vya Mungu. La, Mwenyezi Mungu usifikirie tena vidole vyake. Tafakkaru fi alai llah wala tatafakkaru fi zati llahi fatahliku. Usianze kuwaza Mungu yukoje. Inna Allaha ta'ala tanazzaha anil kayfiyya wal ainiyya wal indiyya ta'ala an dhalika kullihi uluwan kabira wa kullu ma khatara bibalika fallahu almaula bikhilafi dhalik. Kila utakapojaribu kufanya imagination, unajaribu kumpima Mungu, labda yuko hivi, labda hapo ndo utakuwa umekosea, na sasa unakwenda katika kufuru. Ikutoshe kuwa Bwana Mtume katuambia nyoyo zetu zipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa nyoyo zetu kazishika, hapo alianza uchaguzi. Sitaki kurudi nyuma toka sadri al-awwal, la, nataka kuanzia hapa hapa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha sada, inna Allaha maulana nadhara ila alqulubi jami'an wa rakkaza an-nadhara ilayha faraa qalba sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama athhara alqulubi fastafahu lirisalatihi. Bwana Mtume anatuambia Mwenyezi Mungu Mola wetu nyoyo zetu anazo, na aliziangalia nyoyo, na moyo wangu ulikuwepo wakati huo, hata moyo wako pia ulikuwepo. Allah akatizama nyoyo zote kabisa, akaziangalia kwa umakini wa uungu wake. Alipozitazama zile nyoyo, akakuta moyo msafi, moyo tahara, moyo mzuri, moyo mzima kulikoni nyoyo zote, ni moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo alipomchagua kuwa mtume wake, ndiyo mwenye moyo safi kuliko sote, khairu khalqillahi ta'ala ala al-itlaq wa afdal bani Adnan biittifaq. Akauona moyo huu ndio moyo unafaa kubeba amana, unafaa kubeba dhamana ya kuuokoa umma huu wa mwisho. Moyo wako ulikuwepo, lakini Allah akajua moyo wako haufai, hauna nguvu moyo wako kubeba amana kubwa kama hii. Akaonekana anayefaa ni Bwana Mtume Muhammad, akakabidhiwa amana. Allah hakuishia hapo kuchagua, akatizama ila alqulubi albaqiya faraa quluba sahabati ridwanullahi ta'ala alaihim athhara alqulubi albaqiya fakhtarahum lisuhbati nabiyihi. Akaangalia nyoyo zilizobaki baada ya moyo wa Bwana Mtume, na moyo wangu ulikuwepo na moyo wako ulikuwepo, na tukaonekana hatufai. Akaziona nyoyo za maswahaba biduni istithna, nyoyo hizi ndiyo nyoyo tahara zilizobaki. Akaamua kuwachagua maswahaba wawe wao ndio wasaidizi wa kwanza wa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, na wewe ulikuwepo, lakini Allah alikutambua. Lau na wewe ingekuchagua ukawepo zama hizo, ukawa katika hao masahaba, wewe ungekwaza, ungekwaza sana kipindi hicho. Wewe hufai kuwepo zama hizo. Kwa uchaguzi wa Allah wewe unafaa kuwepo zama hizi. Wallahi ungelikuwepo ungekwaza. Wewe si ndio mtu ambaye hivi sasa hapa ninapozungumza na wewe, mfukoni kwako kuna simu, na hii simu wanasalullaha salama, imehifadhi simu yako aina mbalimbali za machafu na matusi. Kwenye simu yako yamo hayo.
Sasa ungekaa na hicho kisimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ungekwazwa, ungekwaza. Na wakati ule kulikuwa na watu batalul umma, walikuwa kuna Sayyidina Khalid bin al-Walid, Saifullah al-Maslul, kina Sayyidina Umar ambaye kana yuhibbu an yantika bisayfihi awalan kabla an yantika bilisani. Sayyidina Umar angekuona kwenye kimfuko una kisimu kimejaa matusi na umekaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad, sasa hivi usingekuweko hapa. Kwa hivyo kukuhurumia Mungu akachagua huyo asiwepo hapa, akakae huko mwisho, atakwenda ishi huko Bwejuu, atakwenda ishi Jang'ombe na huko Kisauni, atakaa na kisimu chake kibovu chenye zama hizo. Wa rabbuka yafalu ma yashau wa yakhtaru, ndiyo aliyekuchagua uwepo zama hizi. Wewe si ndio mtu ambaye unaweza kuwa na jura alia ukasema maneno haya, sikiliza bwana, mimi sijui chochote lakini huniambii chochote. Hapa unavyoniona sikusoma chochote, lakini hunidanganyi chochote. Maneno kama hayo ungewachwa wakati wa masahaba wa Bwana Mtume na Mtume yuko hai, kichwa chako kingepelekwa Bakii, ungelikuwa ushaondoshwa kwa upanga. Huko waliwekwa watu ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa amri yake hawana la kujibu zaidi ya kusema sami'na wa ata'na. Kwa hivyo wewe ukaletwa hapa leo. Ndugu Muislamu, uchaguzi haukuishia hapo. Allah akawachagua watu waliitwa tabi'in, na wewe ulikuweko zama hizo, moyo wako anao Allah hakukuchagua kuwa tabi'ina wala tabi'i tabi'in, wala hakukuchagua katika mutakaddimina wa mutaakhirin, wala katika jili al-a'immati al-madhahib al-matbu'a. La, Allah amekuchagua uwepo hapa leo, na inshallah madhali ndiyo zama zetu na lazima tuishi katika zama zetu. Umefaa kuwepo hapa. Sie tukikujua una lolote baya, hakuna atakayekutia bakora, hakuna atakayekupiga. Tutakwambia haya haya maneno tu na utaendelea kuwa salama. Hivi ndivyo Allah alivyochagua. Lakini la muhimu sana, hawa wanachuoni mnaowaona wapo leo ndiyo Allah aliyowachagua kwa ajili ya maslaha yenu ya sasa. Msiwadharau wanawachuoni walioko leo. Mimi nitoeni katika wao, mie ni mwanafunzi wao, lakini kila unapomuona alim salih sadiq, ni mwanachuoni mlezi, anataka kulea roho za watu hawa, huyo ebu peleka heshima zako zote kwake, kwa sababu Bwana Mtume mwenyewe ametuambia alulamau warathatul anbiya, wanachuoni waliopo leo ndio mliowekewa.